Umetimia mwaka mmoja toka EP ya Diamond Platnumz First of All ama FOA itoke. Ilitoka tarehe 11 ya mwezi wa tatu mwaka jana, mwaka 2022, na leo tunazungumza ni tarehe 11 ya mwezi wa tatu mwaka 2023. Tayari EP hii imekwisha fikisha zaidi ya total streams milioni 240. Yani ukijumlisha numbers kwenye digital platforms zote unapata jumla yake ni zaidi ya milioni 240. Hii ni story ambayo pia WCB Wasafi kupitia peji yao ya Instagram wameiweka na wameandika pia kuhusiana na project ambazo zitakuja hivi karibuni za Diamond Platnumz. Unafahamu tarehe 16 ya mwezi huu wa tatu amesema na jambo lake kubwa sana linakuja. Ni kitu gani bado haijafahamika. Lakini pia mwaka huu ameanza vizuri akitoa tracks ambazo zimefanya vizuri. Mfano mzuri ni Zuena pamoja na Yatapita, zimefanya poa sana na ni nyimbo ambazo naweza kusema zimeonyesha ule userious ambao aliusema kwamba atauweka kwenye muziki wake mwaka huu 2023. Unafahamu kuna miaka ya nyuma hapo Diamond kidogo kama alikuwa na slow down hivi kufanya mambo mengine, media na vitu vingine, lakini sasa hivi anasema kwamba anarudi kwenye muziki 100%, miguu yote miwili anaingia kwenye muziki kama ambavyo pengine amekuwa akifanya siku zote. So ameuanza mwaka 2023 kwa kasi kubwa sana, na kwa hilo tukio ambalo linakuja tarehe 16 mwezi wa tatu, haifahamiki ni la muziki ama ni jambo gani. Naamini pengine litauendeleza huu mwaka wake vizuri sana, au sio? So hongera sana kwake kwa kuweza kupata namba kubwa kama hiyo kupitia EP yake FOA First of All, ambayo so far imepata jumla ya streams milioni 240 na zaidi, au sio? Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Niambie ni ngoma ipi pendwa mpaka leo hii kutoka kwenye EP hii ya Diamond Platnumz. Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.